Mtu mmoja anayedaiwa kufanya mauaji ya mwanafunzi Anifa Mgaya wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Kampala kilichopo Gongo la Mboto anashikiliwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa tuhuma za kuhusika na tukio hilo. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Lazaro Mambosasa, amewaambia waandishi wa habari kuwa mtuhumiwa huyo amekamatwa katika maeneo ya Kibena Mvumoni huko Madale, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Kamanda Mambosasa amesema katika mahojiano mtuhumiwa amekiri kufanya tukio hilo huku akieleza namna ambavyo mwanafunzi huyo alivaa siku ya mauaji. Pia Kamanda Mambosasa amesema wanaendelea kufanya operesheni katika vyuo vikuu vilivyopo Dar es Salaam ili kuwabaini wale wote wanaofanya vitendo vya uhalifu.
Mtuhumiwa amekiri kupora pochi iliyokuwa na simu ya Tecno rangi nyeusi, na pia akasema kwamba alizikuta shilingi 8,000 ndani ya pochi husika pamoja na vitambulisho mbalimbali ambavyo alivitupa na simu hiyo kuiuza. Mtuhumiwa anaendelea kushikiliwa kwa mahojiano zaidi na atafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika kwa ajili ya kujibu tuhuma hiyo.
Mwanafunzi huyo aliuawa kwa kuchomwa kisu kifuani kwake upande wa kulia wakati akitoka chuoni Juni 16 mwaka huu na kuporwa pochi yake. Mwili wa marehemu Anifa Mgaya umesafirishwa kwenda Makambako mkoani Njombe kwa ajili ya mazishi yatakayofanyika Juni 21 mwaka huu.